Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Ndugu wapendwa, kila mwaka kanisa linaadhimisha Krismasi. Ni sherehe ya neno wa Mungu kutwaa mwili, kuwa binadamu na kukaa kwetu. Ni sherehe ya kuzaliwa Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu, ambaye jina lake lingine ni Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Noeli au Krismasi maana yake Mungu hayuko mbali, bali yu pamoja na watu wake. Yupo pamoja na sisi ili atuokoe. Mungu ni fumbo, binadamu ni fumbo. Sikukuu hii yafunua siri ya Mungu. Yesu Kristo ndiye aliyetwaa mwili, anamtambulisha Mungu kwetu. Anayeniona mimi amemwona Baba. Tena Noeli yajulisha sababu ya kuwako kwetu duniani, kama Yesu alivyotoka kwa Baba kuja duniani na kurudi tena kwa Baba. Vivyo hivyo binadamu anatakiwa ajijue kuwa yu msafiri, ametoka kwa Mungu kuja duniani na atarudi tena kwa Mungu. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Wakati ulimwengu ukiwa katika mwendo wake na binadamu akiishi maisha yake, Mungu akamtuma kwetu mtu huyu wa pekee, mtu Mungu mwenye upendo mkuu na mfanya ishara kuu, mwenye maneno ya uzima yasiyopitwa na wakati na yenye manufaa kwa vizazi na vizazi. Ni yeye huyu Yesu Kristo ambaye tunamfanyia kumbukumbu ya kuzaliwa kwake leo. Happy birthday to you our Lord Jesus Christ. Kwa kuzaliwa kwake Masiha, nafsi yake inakutanisha umilele na nyakati. Mbingu na dunia vinagusana tena, Mungu na binadamu huungana. Kwa kupitia kwake wanadamu hasa waamini ufahamu upana na urefu na kimo na kina cha upendo wa Mungu, kwa kuwa Mungu ameupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Siku ya Noeli, Mungu alishuka duniani na kujifanya mmoja nasi, ndugu yetu. Kwetu sisi huyu Mungu ni Masiha na mfalme. Kazi ya mfalme ni kutawala, ni kuongoza. Amekuja kutawala maisha yetu na kutuongoza kwa Mungu. Amekuja kuanzisha ufalme wa Mungu hapa duniani, utawala wa haki, upendo, umoja na amani. Ndiyo maana Masia anaitwa mfalme wa amani. Huyu Masia ni Imanueli, ni Mungu aliyetoa sura, umbo na mwili wa kibinadamu na kuzaliwa kati yetu kama mtoto mchanga. Kwa kuzaliwa kwake Masiha, ukombozi wetu umetimia. Lengo la sikukuu hii ni kuwaangazia watu walio gizani na katika uvuli wa mauti. Soma Isaya sura ya 9 aya ya 1 hadi ya 7. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, ni Mfalme wa Amani. Alete mwanga penye giza na uhai penye mauti. Ni nani hao waendao katika giza na kukaa katika nchi ya uvuli wa mauti, na ambao wanatazamia kwa matumaini ukombozi wa hali zao? Hao ni mimi na wewe. Ni wale wote wanaokandamizwa na dhambi, ibilisi na uovu. Ni wale ambao wanakandamizwa kwa sababu ya hali zao kiroho, kwa sababu ya dhambi, kiafya kwa sababu ni wagonjwa na walemavu, na kiuchumi na kijamii kwa sababu ni masikini. Heri ya Krismas, heri ya Krismas, heri ya Krismas na mwaka mpya.